E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, nipo Chamazi. Sasa leo nina elimu kidogo ambayo ningependa nitoe ama nishare na wadau wangu mbalimbali ambao mnafuatilia YouTube channel yangu. E bwana, unachokiona hapo, hayo ni maji na ni makazi kabisa ya watu, lakini kutokana na changamoto za mvua na nini, maji yameingia, yameweza kufika kwenye viwanja vya watu, na haya ni maisha ambayo watu wanaishi. Nimekuja kufanya survey, nimekuja, kuna mteja wangu huku anasumbuliwa na hidden roof. Kwa hiyo nikaona nichukue hii content, lengo na dhumuni wadau wangu waweze kupata elimu kidogo. Tunaposema viwanja vizuri ni vya tambalale visivyokuwa na kichuguu, haimaanishi kana kwamba uende ukajenge sehemu ambayo iliyokuwa na jangwa. Ukiangalia ile eneo ni jangwa tupu, ni eneo ambalo halina, yani haliko juu, lipo chini sana. Maeneo kama haya na yenyewe nayo yanakuwa ni maeneo korofi sana kwenye masuala mazima ya ujenzi. Unaweza ukaangalia nyumba kama hiyo hapo, ni nyumba moja nzuri, lakini ina mimaji, yani imezungukwa na mimaji karibu nyumba nzima, na nyumba zote za huku zimezungukwa na mimaji. Hii sababu gani? Ni kwa sababu maji, ili eneo lote liko chini. Kwa hiyo tunaponunua maeneo muwe mnaangalia ni sehemu gani ambayo ni sahihi. Yaani sio ununue kwenye kichuguu, lakini pia usinunue eneo ambalo kuna asili ya jangwa. Huku pakiwa na jua unaweza ukapapenda sana, ukaona ni sehemu moja nzuri sana, lakini panapokuwa na mvua mambo ndo yanakuwa kama hivi. Hapo unaweza kusema niko baharini, lakini hapo yote leo ni kiwanja, viwanja vya watu na maji ndo kama hivyo ambavyo unavyoyaona. Kwa hiyo tuhakikishe sehemu ambazo unanunua kiwanja ziwe sehemu ambazo rafiki sana, yani hazina changamoto za aina yoyote. Otherwise utakuwa ni mtu ambaye kila siku unafanya repair ya nyumba yako. Kwa mfano kama hivi, maeneo ya maji kama hivi ni maeneo mabaya sana kwa sababu ya fungus. Hapa nyumba hata kama akiwa maji hayaingii ndani, lakini hapa utafanya repair ya fungus kila siku. Kila siku utakuwa unabadilisha rangi, kila siku utakuwa unafanya skimming ya nyumba yako, kila siku utakuwa unapiga plaster kwa nje kwa sababu ukuta unaathiriwa na fungus. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho mnatakiwa mkijue, wadau wangu, msikurupuke kwenye kununua kiwanja. Nunua kiwanja sehemu ambayo unajua hapata kuwa na changamoto ya aina yoyote ile ambayo wewe unaijua hii itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo hakikisha hilo, lakini pia jiridhishe na maeneo. Ni vyema kiwanja ukanunua kipindi kama hiki. Hiki ni kipindi kizuri sana cha kununua kiwanja, ni kipindi kizuri sana. Kipindi kama hiki unaelewa eneo gani lina changamoto, eneo gani sio rafiki, eneo gani halistahili wewe kumiliki kiwanja. Usinunue kiwanja kipindi cha kiangazi, utaumbuka. Umeona nyumba hiyo? Umeona mambo hayo? Maji. Sasa hapa hata kutoka anatoka vipi? Maana yake nyumba nzima imezungukwa na maji, lakini nyumba moja kali sana. Ila ndo hivyo. Umeona maji haya sehemu yote, yani karibu kote, yani kijiji chote kina maji. Sasa hii ni hali ambayo wadau wangu mnatakiwa muielewe na muelewe. Mimi naitwa Mr House Decoration. Namba zangu za simu ni 0659 87 77 56. Subscribe kama hauja subscribe.